Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kwa jina naitwa John.
Joni, jana timu ya Tanzania Prison ambayo mnaenda kucheza nayo wadhamini wao wamewatangazia dau la shilingi milioni 30 kama wakifanikiwa kupata ushindi au kutoa sare katika mechi yenu inayochezwa kesho kutwa. Una maoni gani?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Alinipa pumzi na kuongea. Prison kila mwaka anapokutana na Simba, mechi ya kwanza Simba ni milioni 20, draw milioni 10. Wakaikosa. Simba kapata matokeo, goli kafunga Jonas Mkude, kapata pointi 3 karudi Dar es Salaam. Hii mechi ya pili wanaahidiwa milioni 30. Mechi itakuwa ni ngumu, mechi kutana Simba na Prison miaka yote. Lakini Mungu akitujalia tutapata pointi 3, hata kiadia milioni 20, milioni 30, hata hadi milioni ngapi. Wanaweza kafungwa Prison.
Lakini mbona kama mashabiki wa Simba mmepoteza matumaini ya ushindi?
Matumaini ya nini?
Moses Phiri bado hayupo katika hali nzuri.
Ushindi. Mwezi Fili jemedari anakosa mechi ya kesho, ni mechi ya pili. Alikosa mechi ya juzi ya KMC na Ijumaa anakosa mechi ya pili. Anakosa mechi mbili. Simba ni watu wengi sana. Juzi Hussein Fili kafunga John Bocco, kafunga Agustino Okra, akafunga Inonga. Simba anafunga mtu wote, anafunga. Mtu wote Simba anakufunga. Sisi mchezaji wote akiumia sisi tumpige sindano kama wenzetu.
Kivipi? Sindano sijaelewa.
Sindano inaua sana wachezaji kama Mayele. Mayele anacheza kwa sindano. Ili afunge tu, afunge tu.
We, tulikuwa hatujui.
Mayele anacheza kwa sindano. Juzi kaumia na kafoswa mechi na Azam, kapigwa sindano. Hasa wenyewe mwenyewe anaona haraka kupigwa sindano, baadaye kija inamwathiri baadaye. Sababu John Bocco kapigwa sindano akiwa Azam, baadaye kaja Simba, yule daktari wa Simba akampa mapumziko mengi sana. John Bocco na kauli kune perform tempo ile kubwa, ndio maana sasa hivi John Bocco kia benchi anafunga. Sindano sio nzuri, sindano sio nzuri sana. Ndio maana wachezaji wengi sana wanajitambua hataki sindano.
Kwa hiyo wewe kwa madai yako kwamba mtani anambusti Mayele,
Kwa kumpiga sindano.
sio kama ni fitness ya mchezaji.
So fitness, no, so fitness. So fitness. Hana fitness. Na kutoa mfano Asia. Steven Gerrard na Michael Owen. Nani mwenye umri mkubwa pale? Nakuuliza swali mwandishi wa habari. Gerrard na Michael Owen, nani mwenye umri mkubwa? Au aliacha nani anakuacha mpira mapema? Ni Michael Owen. Akiumia Gerrard apigwe sindano yeye acheze, aibebe Liverpool. Kweli kaibeba kweli. Michael Owen haja kucha mpira kwa miaka 28. Majeraha. Mwili mzima majeraha. Kama kwa mpira, mpira kama za Manchester United. Michael Owen kacheza Manchester, Newcastle, karudi tena Manchester. Sasa hivi kama mchambuzi. Yeye hajaumu sana, sema sindano sio nzuri sindano.
Umelisikia sakata la mtani bado lina vuguvugu, sakata la
La Feisal. Sakata la Feisal nilisikia. Feisal kuna maisha baada ya mpira jua. Kuna maisha baada ya mpira. Na kutoa mfano Gerard Matias hapo Tanzania. Kaumia, polisi ana ajira yote, ipategemea mpira. Na mpira unaweza kucheza kipindi kimoja, kipindi kifupi kuja kuumia tu. Unapotea. Ndio Gerard Matias. Sasa hivi anaumwa, hajarudi kufasaha. Ukiwa namba yake, ukiwa shilingi 2000, 5000 unamtumia hela. Ndio hivyo, ndio hicho anachofanya. Sasa Feisal kaangalia mbele, kuna maisha baada ya mpira. Feisal walikutana na viongozi na Azam, kukubaliana, akailipa Yanga milioni 100, kafuata taratibu zote na mshahara miezi mitatu. Huyo palipa milioni 4, akatoa milioni 12, akailipa Da African, akatoa milioni 100 na 120, akadumiza kuna akaunti Yanga. Benki wanakata milioni 8, makato makato yabaki 120, wakaitoa hela yao. Mtoto iko sahihi, mshahara milioni 17, mmoja akachukua milioni 17. Na huyo tangia acheze Yanga. Hela usajili cash for fee haja kuipata. Hajawahi kuipata. Alivyotoka JKU ya Zanzibar, miguu mchemba, kamtanisha kwenda Singida, mkataba Feisal ukachona pale Valeini. Hapo Shule Muungano ukachanwa. Miguu Mchemba, miguu mwenyewe ilikuwa miguu Mchemba. Ukachanwa pale ukajaza wa Yanga. Akaenda Jangwani. Kwa hiyo mtoto ana hasira, hela ya usajili hajawahi kuipata ya pamoja kama milioni 200 au milioni 100 hajawahi kuipata. Tangia cheza mpira kwa lena yake.
Siku zote alikuwa wapi? Leo ndo aanze maswala haya.
Alisema pana kimya kimya mpandishe mshahara kana milioni 9, yeye pata karia ya thamani milioni 45. Kana milioni 9 kati kidogo kidogo kamkatalia. Ukana injili halisi, sababu ujanja ujanja mwingi. Wote Yanga, ujanja ujanja. Na kawazibu wachezaji wengi wa Tanzania wakiwa Yanga. Dickson Job alipa milioni 2, Dickson Job ule. Sasa hivi kagoma, sasa hivi anatembea na mkataba wa Yusufu. Dickson Job.
Niki huyu huyu.
Dickson Job.
Lakini si inategemeana na jinsi mlivyokubaliana.
Ni ngumu. Yanga wanazaa wachezaji wazawa. Wanathamini kuna Aziz Ki. Aziz Ki alipa milioni 48. Kuna Lydia Ucho, kuna Edith Magara. Sasa Ucho alipa milioni 16. Fei afanya kazi kubwa alipa milioni 4. Na milioni 4 sio ya pamoja. Milioni 4 kama wewe, milioni 2 yeye, milioni 2 yeye. Tekio bado kana milioni 2. Feisal kazungumza mwenyewe. Kazungumza mwenyewe Feisal. Nyumbani anaona na milioni 2. Milioni 2 anachukua mtu. Anachukua miguu mchemba mila yake. Sasa mchezaji kama mpira Tanzania uendelei, unawazuia wachezaji, unasamia wachezaji kigeni, kisha wanalipa kodi. Kwani Mtanzania alipi kodi kwani? Wewe dada mnakuuliza mwisho wale. Wewe ukati kodi, tunakatwa. Kila mtu alipa kodi. Msamini pia wa ndani, wao wanasamia wachezaji kigeni. Ndio kosa. Nkana alipa milioni 1 na kaumia miezi 8. Ukija Hebu Msheri kutoka Mtibu kuja Yanga, hela usajili milioni 38 anadai. Ukija huyu kutoka Galidi Meko kutoka Yanga, kutoka Azam kuja Yanga. Jana kazungumza jana sio Azam. Kazungumza jana sio Azam. Ndio kaumbwa na Yanga. Watu kwa zuma wachezaji. Anadai hela usajili milioni 15, Azam anadai milioni 15. Mpaka leo kutoka Yanga kuja Simba mpaka leo Azam anadai hela Yanga. Hela usajili. Kwa hivyo mchukua nani? Gadiel Michael mpaka leo. Kwa Yanga ndio asili yake, anazuia wachezaji sababu wenyewe wanategemea ushirikina kwa loga ili wasicheze. Ushirikina una mwisho. Fei akaenda Azam kama kasajua miaka 2 miaka 3 atakata benchi. Haya, asipocheza mshahara mwisho mwezi na kinga milioni 17 piga kwa miaka 3 Tayusi FEISAL TOTO. Ndio unamloga unambulia nini? Na mpira mguu ni kipindi kifupi sana. Ni kipindi kifupi sana. Kuna, narudia tena swali langu. Kuna mpira baada ya maisha. Basi ukilitambua hilo, Fei kaangalia mbele na Fei ana msimamo. FEISAL TOTO ana msimamo mkubwa sana, iko serious. Ana hasira na maisha. Kaibiwa nyumba Zanzibar na bara. Gari kapewa ale modeli milioni 48. Huwezi kuikataa shehe. Lazima uipokee ile gari na nyumba. Haja kuzipata. Yeye kuja uwanjani na pikipiki. Yeye anatembea matako ya nyani. Anataka sio kupanda bajaji kila siku ndio hataki. Yeye anapata IC upepo wa duniani. Hataki vumbi. Haya.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.